Goodluck Isaac Madaa, naenda kusoma aya kwa moyo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 inasema, Bwana inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Luka sura ya 18 mstari wa 16 inasema, bali Yesu akawaita waje kwake akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa kuwa watu kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Mithali sura ya 22 mstari wa 6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atapokuwa mzee. Waefeso sura ya 6 mstari wa 2 inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waefeso sura ya 6 mstari wa 2 inasema, mheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Waefeso sura ya 6 mstari wa 4 inasema, enyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Mithali sura ya kwanza mstari wa 10 inasema, mwanangu, wenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Petro wa kwanza sura ya kwanza Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 inasema, bali yeye alivyowaita alivyo mtakatifu, nanyi iweni watakatifu. Zaburi sura 23 mstari wa kwanza inasema, Bwana mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Zaburi sura ya 18 mstari wa kwanza inasema, Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Asante kwa kunisikiliza.
Flemezo naenda kuwasomea kwa moyo. Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kutoka 20 mstari wa 12 inasema, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Kutoka 20 mstari wa 13 inasema usiue. Kutoka 20 mstari wa 14 inasema usizini. Kutoka 20 mstari wa 15 inasema usiibe. Kutoka 20 mstari wa 16 inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Zaburi 23 mstari wa kwanza inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Zaburi 25 mstari wa kwanza inasema Ee Bwana, nakuinulia nafsi yangu. Zaburi 72 na mstari wa 20 inasema maombi ya Daudi mwana wa Yese yamekwisha. Zaburi 150 na mstari wa 4 inasema msifuni kwa zeze na kucheza, msifuni kwa matari na filimbi. Mistari 1:1, misali za Suleiman mwana wa Daudi mfalme wa Israeli. Mathayo 5 sura ya 6 anasema heri wenye njaa na kiu, maana hao watashibishwa. Mathayo 5:8 anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Matendo ya Mitume 4:4 inasema lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya waume ikawa kama 5,000. Waefeso 6 na mstari wa kwanza inasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waefeso 6 na mstari wa pili inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi siku zako zipate kuwa nyingi, maana hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Efeso 6 mstari wa 3 inasema upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Warumi 8 na mstari wa 31 inasema basi tuseme nini juu ya haya? Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Wafilipi 4:4 inasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Yohana wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 21 inasema watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu zenu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Amen. Karibu Jola.
Asifiwe. Kwa majina naitwa Jolam Josephat, naenda kusoma haya kwa moyo. Mwanzo 12:1 inasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako uende na ndugu zako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Kutoka 20:12 inasema heshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Kutoka 20 mstari wa 13 inasema usiue. Kutoka 20 mstari wa 14 inasema usizini. Kutoka 20 mstari wa 15 inasema usiibe. Hesabu 6:24 inasema Bwana akubarikie na kukulinda. Ayubu 22:21 inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Zaburi 23 mstari wa kwanza nasema Bwana ndiwe mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Yeremia 33 mstari wa 3 inasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Zaburi 150 mstari wa 6 inasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Zaburi 25 mstari wa kwanza inasema Bwana utete nao nao teta nami, upigane nao wanaopigana nami. Zaburi 18 mstari wa kwanza inasema Bwana nguvu zangu nakupenda sana. Mathayo sura ya 5 mstari wa 6 inasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana wao watashibishwa. Mathayo sura ya 5 mstari wa 7 inasema heri wenye rehema, maana wao watapata rehema. Mathayo sura ya 5 na mstari wa 8 inasema heri wenye moyo safi, maana wao watamwona Mungu. Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Yohana 3:16 inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Waefeso 6 mstari wa kwanza inasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Wathesalonike wa
Asifiwe. Kwa majina naitwa Sandrina John, naenda kusoma Aya kwa moyo. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza anasema, Bwana akamwambia Abraham, toka ye katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, ende mpaka nchi nitakayokuonesha. Kutoka 20 mstari wa 12 inasema, heshimu babako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewa na Bwana Mungu wako. Hesabu sura ya 6 mstari wa 24 inasema, Bwana akubariki na kukulinda. Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza inasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye ujana taabu. Ayubu 22:21 anasema, mjue sana Mungu aliye na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza anasema, Mungu wetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Ayubu Zaburi sura ya 31 mstari wa kwanza anasema, nimekukimbilia yeye Bwana, nisiaibike milele, kwa haki yako uniponye. Isaya 60 mstari wa kwanza anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Mhubiri 3:1 anasema, kwa kila jambo lina wakati wake na kusudi chini ya mbingu. Mithali sura ya 18 mstari wa 7 anasema, kinywa cha mpumbavu ni uharibifu wake na mdomo ni mtego wa nafsi yake. Yoeli sura ya 12 mstari wa 2 anasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga, kwa kulia na pamoja na kuomboleza. Danieli sura ya 2 mstari wa 20 anasema, Danieli akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Yeremia 33 mstari wa 3 anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Mathayo sura ya 5 mstari wa 6 inasema, ile yenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Luka sura ya 6 mstari wa 31 inasema, kama mnavyotaka watu watendeni ninyi watendeni vivyo hivyo. Luka sura ya 17 mstari wa kwanza inasema, akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye haja kwa sababu yake. Wagalatia 6:7 inasema, msifadhaike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza inasema, msifadhaike, Mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, mniamini na mimi. Waefeso 6:1 anasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza anasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Warumi sura ya 10 mstari wa 17 anasema, basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Warumi sura ya 10 mstari wa 10 inasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 9 inasema, ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa.
Naitwa Victoria Maulidi, naenda kusoma aya kwa moyo. Mwanzo 1 na mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Mwanzo 12 na mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Kutoka 4 na mstari wa kwanza. Na matoleo yake kwamba ni sadaka ya amani. Mambo ya Lawi 3 na mstari wa kwanza. Msiabudu miungu yoyote wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga. Hesabu 14 na mstari wa kwanza. Wakutano wote wakapaza sauti zao wakalia usiku ule. Waefeso 6 na mstari wa kwanza. Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndio haki. Waefeso 6 na mstari wa pili. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Efeso 6 na mstari wa 3. Upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Efeso 6 na mstari wa 4. Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleni katika adabu na maonyo ya Bwana. Yohana 1 na mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Bwana, naye neno alikuwa Mungu. Yohana 3 na mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yeremia 17 na mstari wa 5. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amwache Bwana. Yeremia 17 na mstari wa 7. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Yohana 10 na mstari wa 10. Kusudi la mwivi ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na utajiri na maisha tele. Warumi 3 na mstari wa 23. Kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mathayo 7 na mstari wa 7. Ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Mathayo 5 na mstari wa 5. Heri wenye upole, maana watairithi nchi. Mathayo 7 na mstari wa 1. Msihukumu msije mkahukumiwa ninyi. Wafilipi 4 na mstari wa 4. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Zaburi 121 na mstari wa 1. Nitainua macho yangu juu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Zaburi 23 na mstari wa 1. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ufunuo 16 na mstari wa 16. Nikisikia sauti kuu kutoka hekaluni nikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkavimimine ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Ufunuo 22 na mstari wa kwanza. Neema ya Bwana na iwe nanyi nyote, pamoja nanyi nyote. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Wakubwa zangu shikamoo, dogo zangu marahaba. Kwa majina naitwa Vanessa Shukuru. Kwa majina naitwa Vanessa Shukuru, nimekuja hapa kuwasomea haya kwa moyo. Waefeso 6 mstari wa kwanza inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waefeso 6 mstari wa pili inasema, waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Waefeso 6 mstari wa 3 inasema, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Waefeso 6 mstari wa 4 inasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Yohana 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Yohana 1 mstari wa kwanza inasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mwanzo 1 mstari wa kwanza inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Warumi 8 mstari wa 31 inasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Warumi 6 mstari wa kwanza inasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi. Zaburi 23 mstari wa kwanza inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Marko 13 mstari wa 31 inasema, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Hesabu 6 mstari wa 24 inasema, Bwana akulinde na kukubariki. Mathayo 5 mstari wa 5 inasema, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Waibrania 11 mstari wa kwanza inasema, basi imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Wathesalonike 5 mstari wa 17 inasema, ombeni bila kukoma. Wafilipi 4 mstari wa 4 inasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Mithali 1 mstari wa 10 inasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Mathayo 7 mstari wa kwanza inasema, Mathayo 7 mstari wa kwanza inasema, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi. Wathesalonike 5 mstari wa 19 inasema, msimzimishe roho. Mithali 10 mstari wa kwanza inasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Mathayo 7 mstari wa 7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ayubu 22 mstari wa 21 inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, hivyo mema ndivyo atakujia. Ufunuo 22 mstari wa 13 inasema, mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, mwanzo na mwisho. Aya. Ufunuo 22 mstari wa 21 anasema, neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nanyi nyote. Amina.
Wathesalonike 5 mstari wa 17 inasema, ombeni bila kukoma. Wathesalonike 5 mstari wa 19 inasema, usimzimishe roho. Marko 13 mstari wa 31 inasema, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Hesabu 6 mstari wa 24 inasema, Bwana akubariki na kukulinda. Wafilipi 4 mstari wa 4 inasema, furahini katika Bwana siku zote, tena tena nasema furahini. Mathayo 5 mstari wa 5 inasema, heri wenye upole, maana watalisi nchi. Mathayo 7 mstari wa kwanza inasema, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi. Asanteni kwa kunisikiliza.